Mahusiano ya sasa hivi unakuta wanaume wale umri mdogo mdogo anakuwa na date na mwanamke mkubwa sana.
Gari bovu linasukumwa na gari zima. Kama wanapendana ni sawa, fanya tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo jambo la 50 kwa 50 wanawake, mimi nawaambia. Mimi mwenyewe nishawahi kuumizwa sana. Mimi hata tukiachana leo siwezi kukusema vibaya.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo na mwanadada hapa Viola, mtetezi wenu wanaume. Mambo vipi?
Safi.
Kwa nini kwanza umejitolea kuwatetea hao wanaume?
Sijawahi kuona mtu anatetea wanaume. Yaani kila siku mwanaume ni mtu wa kupewa lawama, ni kila siku mwanaume analaumiwa. Utafikiri hakuna jema ambalo ameshawahi kutenda.
Nini idea? Nini idea mwanzo kabisa mpaka unafikiria kwamba sasa hivi nitaingia style yangu ni kutetea wanaume, nitatetea baba zangu, nitatetea kaka zangu, nitatetea mume wangu?
Hii idea nilikuwa nimekaa hapa hapa dukani, nilikuwa nimekaa pale. Kuna mtu nilimuona anapitia changamoto nyingi, alafu nikamuuliza kwa nini unapitia changamoto sana? Akaniambia Viola, wakati mwingine nakosa pesa kabisa na nikirudi nyumbani nikimwambia mke wangu sina pesa hanielewi. Kwa kile kitu mimi kilinigusa sana na kiliniumiza. Kwa hiyo nikasema sasa wanaume wanapambana, wakati mwingine mimi mwenyewe naona kabisa unamwona mkaka hana hata mia, wakati mwingine anakopa hadi nauli ili anachokipata akampelekee mke wake, lakini mwisho wa siku mke wake anamwambia hii hela inatosha nini? Inasaidia nini? Kwa hiyo unakuta mwanaume inamuumiza. Kwa hiyo ndo nikaamua tu.
Lakini unakuwa controversial sana kwa sababu sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo ya women empowerment, kwamba miaka ya nyuma hiyo wanawake wameonewa sana. Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa kwa kila kitu nafasi wapewe wanawake, kutetewa ni wanawake. Kwa lolote linalotokea mwanamke yeye ni bora tu, hana kosa.
Kwani unahisi mwanaume hapaswi kutetewa?
Kwa sababu dunia ndivyo inavyotaka, tunaenda kwa mifumo, tunalazimishwa kwa siasa za dunia zinataka hivi.
Dunia haitaki hivyo. Ila watu ndo tunataka iwe hivyo.
Yes.
Kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini ukiangalia imeandikwa mwanaume, hata kwenye vitabu vya dini ukiangalia imeandikwa mwanamke inabidi umheshimu mwanaume. Lakini sasa hivi mwanamke anataka mwanaume ndo amheshimu. Kitu ambacho tunaenda ndivyo sivyo.
Tunaenda sasa hivi kujikomboa, tunataka tuwe na 50 kwa 50 kwa sababu ya kwamba wanawake walikuwa wamedunishwa sana. Wewe unazungumziaje hii 50 kwa 50?
Wewe unaweza ukajipa mimba?
Sijajua sasa.
Tuseme mwanamke anaweza akajipa mimba?
Hapana, na mwanaume naye hawezi kubeba mimba.
Sawa. Jambo la 50 kwa 50 halitakuja kuwezekana. Japokuwa hili jambo linabebwa kwa ukubwa na kuna baadhi ya wasichana, mabinti, wa mama wamesomeshwa na wazazi wao kutoka kwenye familia hizi hizi za kimaskini. Lakini baada ya kupata elimu nzuri na kwenda Ulaya, wamerudi nchini kwetu wanatuambia jambo la 50 kwa 50. Unataka kulingana wewe na babako? Unataka kujifananisha wewe na babako, kitu ambacho hakitakuja kuwezekana. Ina maana wewe unapotaka 50 kwa 50, unataka uwe sawa na babako mzazi. Yaani baba anachofanya babako na wewe unataka kukifanya. Wewe unaweza kuwa sawa na babako?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa jambo la 50 kwa 50 wanawake, mimi nawaambia, yaani mpambane, muende Ulaya, mrudi Tanzania, jambo la 50 kwa 50 halitakuja kutokea kwenye hii dunia.
Okay, katika mahusiano ya kawaida mwanaume na mwanamke, yale majukumu yao na unajioni kama kuna sehemu fulani mwanamke anaonewa sana, kwa sababu tunasikia ukatili wa kinyumbani, lakini mara nyingi wanaokuwa wanafanyiwa ukatili ni wanawake, sio wanaume. Na wewe sasa hivi bado unajitokeza kuwatetea wanaume hao.
Hata wanaume wapo ambao wanafanyiwa ukatili. Kuna wanaume ambao wananyimwa unyumba ndani, si unalifahamu hilo? Wapo kabisa wananyimwa unyumba ndani. Wapo wanaume ambao wanapigwa. Wapo wanaume ambao hawana kauli kwenye familia zao. Yaani mwanamke ndo anaongea, yaani mwanamke ndo final say. Kwa hiyo wapo wanaume wengi ambao wanateseka, lakini mwanaume hajaumbiwa kusema. Sisi wanawake kinachotubeba, yaani ukiumizwa kidogo unasema. Ukikela, mtu sio akikukela unasema. Lakini tofauti na mwanaume, mwanaume unaweza ukamkwaza au mimi naweza nikakukwaza hapa, lakini huwezi kusema popote.
Okay, wakati tunaangalia wewe unakuja katika utetezi, kwa mara ya kwanza tunasikia mwanamke naye anajitokeza kutetea wanaume. Tuliona kama ni kitu cha ajabu kwa sababu kwa miaka yote tuliyokuwepo tunafikiria yani vichwani mentality watu wameshajengwa hivyo kwamba mwanamke ndiye anayeonewa, mwanamke wa kulindwa, mwanamke wa hiki na hiki. Hujapata ugumu hapa katikati, labda hata mama zako, dada zako, marafiki zako wa kike, watu tu wengine wanaokuangalia mtandaoni, kwa sababu mtandaoni sasa hivi una trend sana?
Changamoto zipo, baadhi ya kina mama utasikia, kwa nini unatetea wanaume? Lakini kuna baadhi ya kina mama wanakwambia, ila hongera, inaonekana mwanaume wako yeye anafanyaje? Anakufanyia vitu vizuri, ndio maana umeamua kutetea wanaume. Lakini mimi sijaamua kutetea wanaume kwa sababu labda mimi nipo perfect sana au mimi ni bora zaidi kuliko wengine, lakini hasu za wanaume zinaonekana. Kama hapa Kariakoo, wakati mwingine ukishuka hapo chini unakuta baadhi ya wanaume wanapambana, wale maaskari wanakuja wanavunjia vitu vyao. Unakuta kwa siku anatafuta 5,000 tu akampe mke wake ya matumizi, lakini unakuta anavunjiwa hivyo vitu. Kwa hiyo anapitia wakati mgumu kwenye utafutaji. Wanaume wengine hawalali. Wanaume wengine wapo huko machimboni wanachimba madini, afu unasema mume wangu anachimba madini, mume wangu ana hela, unajua anazipataje wewe?
Recently tulikuwa tunaangalia video yako tukiwa na dada mmoja akasema huyu hapa bado hajaumizwa kimapenzi, ndio maana bado hajajua kwamba wanaume wote ni mbwa.
Mimi sijaumiza?
Ndio maana hujajua kama wanaume wote ni mbwa.
Hapana. Mimi ni mwanamke ambaye nishapitia vingi kwenye umri mdogo. Kama kuumizwa nishaumizwa sana, lakini mwisho wa siku nilijitafakari, nakosea wapi? Kwa nini nagombana kila sana na mwenzangu? Lakini mwisho wa siku nilikuja kuwa mimi nalalamika sana, mimi mkorofi. Kwa hiyo nikaamua kubadilika. Kuanzia hapo mimi nikaamua kuwa mimi ninayetaka kuwa. Kwa hiyo jamani, msizani kama mimi sijawahi kuumizwa. Mimi mwenyewe nishawahi kuumizwa sana. Lakini out na yote, wanaume bado wana roho nzuri, bado nikiachana na huyu nitapata mwingine na maisha yataendelea. Ingekuwa wanaume ni wabaya, niseme kwanza, kwa nini useme mwanaume mbaya au kwa nini useme mbwa? Ina maana hakuna hata jema ambao walifanya kwenye mahusiano yenu. Mimi hata tukiachana leo siwezi kukusema vibaya, kwa sababu kuna nyakati ambazo ulinifurahisha, kuna nyakati ambazo ulinipa pesa, kuna nyakati ambazo ulinitia moyo. Kwa hiyo baya moja tu ndo nianze kusema vibaya? Hapana, siwezi.
Hongera kwanza, tunakuona upo kwenye kazi zako za movies.
Asante.
Tunategemea unapata hela au unategemea kupata hela au utapata hela. Vipi majukumu unaweza ukayabeba na wewe pale nyumbani ukakubali kusaidiana na mumeo ikitokea upo na mwanaume, au tusifanye hata kaka tu, wewe na kaka zako nyumbani mwasaidie wazazi, na wewe kama mwanamke ukajitolea kusema nafanya natoa kitu changu, au ndo majukumu tawachia kidogo wanaume ila kuwatetea utawatetea?
Mimi tunasaidiana. Mimi hata pesa zangu ambazo Mungu atanijalia nitapata huko mbeleni, tutakula sana mume wangu. Ninachokipata nitampa.
Sema pesa ya mwanamke ni ya mwanamke.
Hapana, pesa yangu ni pesa yetu wote.
Lakini wenzako wapo wana mtazamo, wanaona ni kweli kabisa mimi nafanya kwa ajili yangu, na hata wengi ambao wanasema wanafanya kazi akishajikomboa simuhitaji tena mwanaume kwa sababu tayari sasa hivi nina kila kitu, ya nini?
Huo ni uongo. Kuna mwanamke anakuambia hivi, mimi na vijisenti visenti sasa hivi simuhitaji mwanaume kwenye maisha yangu. Ninaweza kujihudumia, ninaweza kufanya kila kitu. Ni muongo. Behind of the scene ana mwanaume ambaye anamlizisha, ana mwanaume ambaye anafanya yeye anaitwa mama. Kwa hiyo hicho kitu ni uongo. Ni tunaongeaga ile kujifurahisha, kuonekana mbele za watu pia na sisi tunaweza, lakini hakuna hicho kitu.
Miaka nyuma hapa ilikuwepo kwamba labda mwanafunzi anapewa ile hamasa, soma, usiposoma utakuja kuwa labda mkulima tu. Watu walikuwa wanachukulia kama ukulima ni kitu cha chini. Miaka hii ni mtoto wa kike anaambiwa fanya kazi wewe na pesa yako, usipokuwa na pesa yako utanyanyaswa sana kwenye mapenzi, kwamba nyinyi mnahangaika zaidi kujikomboa. Yaani kwamba ukishakuwa na pesa yako utakuwa umejikomboa, huwezi tena kumsikiliza mume.
Nikwambie kitu, mwanamke hata ukiwa na mamilioni, hata ukiwa bilionea, bado unamhitaji mwanaume kwenye maisha yako, pamoja na hizo pesa zako. Yaani hata uwe ufanyaje, bado unamhitaji mwanaume kwenye maisha yako, hata akiwa maskini, hata akiwa hana kitu.
Lakini ile heshima ndo hawezi kuipata ya hivyo kwa sababu si hana pesa.
Yaani swala la kumheshimu mwanaume hatusemei kwa sababu una hela ndio ushindwe kumheshimu mwanaume, hapana.
Jambo kwenye jamii hiyo tayari wana watu wanafanya.
Sawa, watu wanafanya, tunaenda ndivyo sivyo kwa sababu ya utandawazi, lakini jambo la kumheshimu mwanaume liko pale pale, kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini hakuna sehemu ambayo imeandikwa mwanaume umheshimu mwanamke, lakini imeandikwa mwanamke mheshimu mwanaume.
Mume mpende mke.
Hey, mwanaume kazi yake ni kukupa wewe upendo, lakini wanawake wanafanyaje? Anataka ampende mwanaume alafu mwanaume amheshimu. Kwa hiyo tunaenda ndivyo sivyo, na ndio maana unajikuta watu wengi wanaumizwa sana kwenye mahusiano, matukio ni mengi kwa sababu wewe kazi yako ni kumheshimu mwanaume. Sasa wewe umebadilika, unaanza kumpenda mwanaume. Mwanaume anapaswa tu kuheshimiwa.
Unapambana vipi na zile comment negatives ambazo zinaona kama unachofanya unakosea, labda unazidi kuwakandamiza wenzako?
Mimi siangaliaga, sijui nisemaje. Mimi siangaliagi sana hizo comment za kuniumiza, ila naangalia nini kwenye moyo wangu nataka kufanya. Nimeguswa kufanya hichi kitu. Kwa hiyo ninafanya kwa moyo wangu, sio kama labda wanaume. Kuna mtu kaniambia hivi, wanaume wanakulipa ndio maana unawatetea. Jamani, mimi silipwi na wanaume. Mimi nafanya kitu ambacho nakipenda kwanza, na pia naona harakati ambazo wanaume wanapitia katika jamii. Wanaume wanapambana nyinyi, wanaume wengine hawalali. Alafu unakuja kupewa hela unasema haitoshi. Wewe sijui nisemaje. Ila mwanaume anapaswa kuheshimiwa sana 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 sana.
Hata katika mapenzi ya kawaida yale ya nyumbani ya kama familia, inaonekana kama mama ndio anaheshimiwa zaidi, watoto wanampenda mama, wanamsupport mama. Hilo unalisemeaje kwanza hilo?
Sababu inayomfanya mama aonekane ndo aheshimiwe zaidi ni vile baba akiwa anampa hela ya matumizi mke wake, anampia chumbani. Mke wangu pesa hii hapa, utampa mtoto hela ya shule, utafanya hivi, utafanya hivi. Baba asubuhi anaondoka. Mama akirudi huku kwa watoto asemi kama baba ndo katoa pesa. Mama anasema, wanangu napambana sana, nimejinyima, nimepata hii. Nendeni shule. Lakini behind of the scene baba ndo anafanya hayo yote. Ndo sababu ambayo inaonekana mwanaume haparticipate kwenye familia na anaonekana tu mwanamke. Kwa hiyo sisi tumeelelewa humo na tunajua hivyo, baba mama ndo anafanya kila kitu, baba hafanyi chochote, lakini kina baba wanapambana sana kwa ajili yetu, lakini kina mama akipewa hela na baba anasema amepambana yeye kama yeye, lakini kumbe amepewa na baba.
Tupo katika dunia ambayo sasa hivi mwanaume anafanya kazi, mwanamke anafanya kazi, lakini kuna yale majukumu ya kawaida ya nyumbani, kufua, kupika, kulea mtoto. Inaonekana mwanamke lakini anaachiwa hili jukumu. Ndio maana pale pale tunaporudi tunakuja kuona mama zetu kama ni bora kuliko wanaume, kwa sababu wao wanakuwa busy na mambo yao mengine.
Wewe unahisi mama ni bora kuliko baba?
Kwa vile ninavyokuwa jirani, yani yule jirani emotion support, mama anakuwa bora katika hivyo. Yani nikitaka kitu kumwambia nasema haraka kwa mama kuliko kwa baba.
Mwanamke kuhudumia familia au kufua, kupika ni jukumu lake. Hata kwenye uumbaji wa Mungu, wakati Mungu anamuumba mwanamke na mwanaume, mwanamke aliumbwa kama msaidizi. Kwa hiyo hivyo vitu anavyovifanya mwanamke kwako wewe mtoto ni majukumu yake kama msaidizi.
Feministi watakupiga.
Kwani mimi mnipige? Na Mungu nyinyi, na Mungu nyinyi mnajua maombi ya babangu.
Feministi hapa wanakuangalia kwa jicho la pili sana unapoongea.
Mimi siangalii mtu atanionaje, lakini kikubwa ukweli umefika kwenye jamii. Jamii inabidi tubadilike. Jamii zetu zimembeba sana mwanamke. Mwanaume amekuwa kama athaminiki tena. Mwanamke amekuwa kama mwanamke hapana. Mwanaume amekuwa kama hana thamani katika jamii, lakini sisi wanawake bila wanaume nothing. Hamna kitu. Kwa bado sisi wanawake hata kama tukiwa tuna pesa, tukiwa tuna mali, tukiwa na kila kitu, bado tunawahitaji wanaume kwenye maisha yetu. Hilo tu.
Okay, imekuwa ni muda mrefu tunakuwa tunaangalia wanaume wanavyoenda, wanawake wanaenda. Kuna zile special special treatment ambazo wanapewa siku hizi. Kuna vikundi vya wanawake kusapotiana wao kwa wao, kuna vile ambavyo vya kusapoti kabisa kwamba utetezi wa mwanamke, yani kundi fulani au labda mtu ana NGO yake ya kuhakikisha kwamba tunamtetea mwanamke na mtoto. Unafikiri ni muda sasa sahihi na wanaume waanze kutetea?
Huu ni muda sahihi sasa hivi wanaume pia inabidi watetewe. Pia ni muda sahihi wa wanaume waseme vile vitu ambavyo vinawakwaza.
Lakini nakwambia ukiwa unaongea na unalialia sana mwanaume unaonekana kama una tabia za kike ambazo zitakiwa, unachekwa kabisa.
Mwanaume hupaswi kulia, lakini inabidi uwe na msimamo. Hazimeni inabidi uwe na msimamo. Mwanaume anapaswa kuwa na msimamo. Hapa ni yes ni yes, hapa ni no ni no. Lakini wanaume sasa hivi wengi wamekuwa ambapo anatakiwa aseme yes, anakuwa mnyonge, anasema no. Lakini hapa alitakiwa asimame kama baba, asimame kama kaka, lakini mwisho wa siku anakuwa mnyonge. Lakini ifike wakati wanaume inabidi haki zao pia na zenyewe zisaminike katika jamii. Mwanaume pia anapaswa kutetewa. Na haya mashirika ya kutetea wanawake ndio yamewafanya wanawake wamepata nguvu sana katika jamii na kuwaona wanaume hawana thamani. Lakini mimi niwaambie, wanaume bado wanastahili kwenye maisha yenu. Hilo tu, mwanaume aheshimike.
Okay, sawa kabisa. Viola, ningependa yani ningeomba uzungumzie, sio jambo lako lakini ningependa uzungumzie. Kuna haya mahusiano ya sasa hivi unakuta wanaume wale umri mdogo mdogo anakuwa na date na mwanamke mkubwa sana.
Yani parefu kabisa, wenyewe wanaoita vibenteni. Hili wewe unalionaje?
Gari bovu linasukumwa na gari zima. Kwa hiyo kauli yangu tu inatosha kueleza hiyo mada yako. Gari bovu linasukumwa na gari zima. Mimi mbovu nikamtafute mbovu mwenzangu? Sio kweli. Gari bovu linasukumwa na gari zima.
Kwa hiyo unaona hawa watoto wa kiume sawa tu, hii miaka sijui 18, 20, unakuta mama na miaka 40, 50 ameweka kibenteni chake ndani.
Kama wanapendana ni sawa, lakini swala la kumweka mwanaume ndani asifanye kazi mimi hilo ndo silipendi. Lakini kama mwenyewe amelizia na wanapendana sawa, lakini kumfungia mwanaume ndani ni sawa sawa unafanya tunapoteza nguvu kazi ya taifa.
Na zile dawa dawa zile mnatumiaga kuhakikisha umenishika, siteteleki, yani siendi huku siendi huku.
Wewe unaamini kwenye hizo dawa?
Si zipo watu wanazitumia.
Mimi sijui. Kama zipo sawa, kama watu wanafanya kwa mazuri sawa, lakini kama unafanya kwa kumkomoa mwenzio, lakini kama unafanya kwa wewe mwenyewe kujilinda, kulinda mahusiano yako ni sawa, lakini kama unafanya kwa kumkomoa wewe, Mungu anakuona.
Aya, sawa kabisa. Wakati tupo katika hilo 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 ulilosema la kumfungia mwanaume sio sawa. Kwa hiyo vile vile unaona kwamba mwanaume pamoja na kwamba mnamtetea, lakini lazima ainuke aende akafanye kazi, sio kwamba akae ndani.
Pamoja na kumtetea mwanaume, mimi napenda kuambia msije mkasema Viola anatutetea, wao tusifanye kazi. Mimi nawatetea, lakini swala la kufanya kazi liko pale pale. Mwanaume utafute pesa. Heshima ya mwanaume sasa hivi kwenye hii dunia imekuwa ni pesa. Ukiona mapenzi yanakuchanganya, mke anakuchanganya, mweke pembeni, wewe tafuta pesa. Tafuta pesa. Kuna vitu vingine ukiwa na pesa vinakuja vyenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine tusijipe mawazo sana, tutafute hela.
Kuna kitu chochote unapata kwa kufanya hilo unalolifanya?
Kwa nini?
Naona umejitolea sana, yani ni jambo ambalo limekuwa, yani ni jambo ambalo tunajua kabisa kwako watu utapata zile watu wanaokupinga utawapata wengi sana, kwa kuwa dunia sasa hivi ipo katika ufeministi sana.
Mimi nafanya. Nilipitia peji moja ya mfunguaji kodi, sijui anajiita hivyo, nikakutana na comment za mama, hujaolewa wewe, wananichamba huko. Ndo mara yangu ya kwanza kukutana na hizo comment. Wewe dada hujaolewa sijui na nini, ndio maana unasifia na umeona umembwa. Nikazisoma, lakini nikasema all ni all God is good. Lakini mwisho wa siku ujumbe unafika, kama una tabia mbaya inabidi ujirekebishe, kama wewe ni mjeuri inabidi ujirekebishe, kama wewe unalalamika sana acha kulalamika. Wanaume hawapendi wanawake wanaolalamika sana.
Labda tunaweza tukamalizaje, una neno gani ambalo hujaliongea watu wajue peji zako unakopatikana?
Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Viola Mtetezi. Ukiingia Instagram ukiandika tu Viola Mtetezi unaweza ukanipata. Ukiingia TikTok huko ndo kwenye ulimwengu wetu sasa. Usishindane na wadada mtandaoni wewe, utakuja kupigwa na kitu kizito. Unaweza ukanipata kwa jina la Viola OG.
Okay. Sawa. Neno gani kidogo la kuwapa moyo wanaume? Naona huna maneno machache na maneno mengi, lakini kidogo kuwapa moyo wanaume, au vile vile kuwaonya dada zako na wadogo zako wa kike na waalika lako.
Kina dada punguzeni kula nauli za watu. Mnakula sana nauli za kina kaka huko afu hamtokei maeneo ya tukio. Kama una shida sema usaidiwe. Kingine mimi napenda kuambia wanaume msikate tamaa, kikubwa endeleeni kupambana. Mungu awafanyie wepesi kwenye kazi za mikono yenu. Mwanaume, nikiona mwanaume anakata tamaa roho inaniuma sana, kwa sababu mwanaume hajaumbiwa kuwa dhaifu. Mwanaume ameumbiwa kupambana. Kwa hiyo wanaume pambaneni. Kikubwa ninachoweza kusema, mwanaume aheshimike. Basi.
Kama ndio channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe ili uendelee kupata video kama hizi nyingi. Leo tulikuwa na dada Viola hapa. Asante sana.